Wapuuzeni hao wapumbavu. Hatuogopi kukosolewa sisi, lakini hatuko tayari kudharauliwa, kutukana na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukurani. Hatujafunzwa hivyo, hatujazoea hivyo. Ninachowaomba wana CCM, jifunzeni kutoka kwa kiongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano, wakati wote amevumilia wanaomtusi, wengine ni wana umri wa watoto wake, amewavumilia na yuko tayari kuwasamehe pia. Lakini kwa kufanya hivyo si kwamba ni mwoga. Kazi ya kujenga chama chetu ni ya kufa na kupona kwa wana CCM. Kazi ya kutetea na kutangaza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM ni kazi ya kufa na kupona kwa kila mwana CCM. Kazi ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu na baina yetu na Watanzania wenzetu ni kazi ya kufa na kupona. Lakini kazi ya kulinda ushindi wa chama chetu ni kazi ya kufa na kupona kwa mwana CCM. Sasa wakati mwingine mimi ni mwalimu pia wa Kiswahili. Ukichambua misamiati inayotumiwa kutangazia dunia kwamba CCM kuna mpasuko, na huu mpasuko sio wa kawaida, ni wa mwaka, kwamba CCM imetumbuka na kutumbuliwa na kila aina ya kejeli. Kwa kweli, Kiswahili chepesi kama nilivyosema, wapuuzeni hao wapumbavu, wapuuzeni kabisa. Na ole wake mwana CCM abainike anafanya malumbano ya kirejareja, tutachukua hatua. Maana kuna wakati hapa watu wengine wanaweza wakataka kutumia upuuzi unaoendelea kujifanya wao ndio makada kuliko wengine, kutafuta kiki ya kisiasa. Wale wanaleta clip wanauza kwangu, utafukuzwa, kwa sababu tunazo taratibu zetu, tuna kanuni zetu, tuna katiba yetu, tuna mila na desturi na utamaduni wetu na miiko yetu. Ole wake mwana CCM yeyote atakayetaka kutumia fursa ya upumbavu wa wapumbavu wa mwaka kutafuta kiki ya kisiasa ili achaguliwe kwenye serikali za mitaa.
Ya kumtukana na kumdhalilisha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ambavyo vimeelezwa kufanywa na baadhi ya wanachama waandamizi wa chama hicho. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba ametutumia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo kali imetolewa na Katibu Mkuu wa CCM Taifa Profesa Bashiru Ally hii leo mjini Dodoma wakati akihutubia katika shughuli ya uzinduzi wa miradi ya CCM, huku akisema kuwa kumezuka tabia ya ajabu kwa baadhi ya wanachama wa chama hicho kutoa maneno ya matusi na kejeli kwa Rais wa Tanzania John Magufuli bila hata kujali juhudi kubwa za kuleta maendeleo zinazofanywa na chama hicho. Profesa Bashiru ameongeza kusema kuwa CCM haitawafumbia macho baadhi ya viongozi ambao wamekuwa na tabia aliyoiita Ni ya kipumbavu ya kuonyesha usaliti na matusi ya waziwazi kwa Rais Magufuli, na kuongeza kuwa CCM haina mpasuko wowote isipokuwa kuna baadhi ya viongozi ndani ya chama hicho ambao hata hivyo hakuwataja majina yao kuwa ni walafi na wabinafsi na wasioitakia mema Tanzania.
Sisi uongozi mzima wa chama chetu, mimi ndiye katibu mkuu. Chama chetu ni imara kimuundo, ni imara kimfumo, ni imara kiitikadi, ni imara kifalsafa, ni imara kiuongozi. Wapuuzeni hao wapumbavu. Hatuogopi kukosolewa, lakini hatuko tayari kudharauliwa, kutukanwa na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukurani. Hatujafunzwa hivyo, hatujazoea hivyo. Nachowaomba wana CCM, jifunzeni kutoka kwa kiongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano.
Siku za hivi karibuni kumekuwepo na sitofahamu ndani ya CCM hadi kupelekea wadadisi wa masuala ya siasa nchini Tanzania kusema kuwa kunaonekana kuwepo na mpasuko ndani ya chama hicho kufuatia makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Yusufu Makamba na Abdurahmani Kinana kutoa waraka kwenda kwa baraza la wazee wa chama hicho wakilalamika kuchafuliwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari na Bwana Cyprian Musiba anayejiita mwanaharakati huru. Hata hivyo, wakati waraka wa makatibu wakuu hao wastaafu wa CCM ukiendelea kuzua kizungumkuti, kumekuwepo na kudukuliwa kwa sauti zinazosemekana ni za baadhi ya viongozi na wanachama wa CCM kusikika wakimtukana Rais Magufuli na kuonyesha kutokubaliana naye katika harakati zake za kuleta maendeleo nchini Tanzania. Deo Kaji Makomba.